Uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni uwanja wa nyumbani kwa klabu ya Simba, ni uwanja wa nyumbani kwa klabu ya Yanga na ni uwanja wa nyumbani kwa klabu ya KMC iliyopo jijini Dar es Salaam. Timu tatu za Dar es Salaam zinaotumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani, na hii leo kulikuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ken Gold, wachimba madini hawa kutoka Mbeya, wakiwa ugenini kwa Yanga hapo hii leo Februari 5, 2025. Klabu ya Yanga hapo jana imemtangaza kocha mpya na kuachana na kocha wao Sead Ramovic, kocha wa Kijerumani ambaye amejiunga na klabu ya Yanga na kuitumikia klabu ya Yanga kwa takribani miezi 2 akitoka klabu ya TS Galaxy ya South Africa. Kocha mpya ambaye ameingia katika klabu ya Yanga ambaye anajulikana kama Hamdi Miloud amejiunga na klabu ya Yanga akitoka katika klabu ya Singida Black Stars na ni kocha mwenye asili ya Algeria na Ufaransa. Hiyo ni nchi ambazo Hamdi Miloud ni asili yake kwa ujumla. Kocha Hamdi Miloud ameanza majukumu yake kama kocha mkuu katika klabu ya Yanga hii leo dhidi ya Ken Gold baada tu ya kutambulishwa hapo jana kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Kocha Hamdi Miloud, ikumbukwe, ametokea katika klabu ya Singida Black Stars na alikuwa kama kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars kabla ya kutangazwa kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa leo alikuwa na mchezo dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa KMC Complex ambapo amepata ushindi wa magoli 6-1. Ushindi ulioambatana na pointi 3 huku timu yake iking'ara kwa ushindi mnono. Tangazo lake ni lipi kuelekea mechi za ligi kuu zinazofuata? Kumbuka hii ni Flow Habari. Mimi ni Flowin Vitus kwenye kipaza anayekuletea yote yaliyojiri huko katika uwanja wa KMC Complex, yakimtaja kocha Hamdi Miloud kama tangazo jipya kwa makocha hatari ligi kuu Tanzania bara, akiwemo Fadlu Davids pamoja na makocha wengine kutoka klabu mbalimbali za NBC Premier League. Kocha wa klabu ya Yanga Hamdi Miloud ametangaza kuwa yeye kuanzia mechi yake ya kwanza mpaka mechi zinazofuata, yeye cha muhimu kwake ni point 3, bila kujali anakutana na nani. Cha muhimu kwake ni point 3 ili kuhakikisha anatetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Katika mchezo wa leo Yanga wamefanikiwa kumaintain consistency kwa kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 6, Clement Francis Mzize akifunga magoli mawili, Prince Mpumelelo Dube akifunga magoli mawili, Pacome Zouzoua akifunga goli moja pamoja na Duke Abuya naye akitupia kamba goli moja. Ushindi wa magoli 6-1 wa Yanga dhidi ya Ken Gold kutoka Mbeya umewapa pointi 3 klabu ya Yanga hii leo katika mchezo wao na kuwaweka kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara wakifuatiwa na Simba Sports Club. Hii leo klabu ya Yanga chini ya kocha wake mpya ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza baada ya kuachana na Sead Ramovic, kocha la Kijerumani aliyekuja na mfumo wa gusa achia twende kwao. Sasa kocha mpya amekuja kwa tangazo jipya akitaka kutetea ubingwa, ambapo Yanga ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League kwa msimu uliopita. Hii leo wanatetea ubingwa wa 2024 2025. Kocha wa klabu ya Yanga amesema yeye lengo lake ni kutaka ubingwa na kuhakikisha wachezaji wanajituma na kuhakikisha pia kila mechi kwao mbele yao ni muhimu, na lengo ni kupata pointi 3 na ushindi mnono ili kuwafurahisha mashabiki. Kocha wa Singida Black Stars ambaye kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga Miloud, ikumbukwe hapo jana Singida walituma barua baada tu ya kocha kutambulishwa na klabu ya Yanga. Walituma barua iliyoambatana na kutoridhia kwa maamuzi ya klabu ya Yanga kumtambulisha kocha bila makubaliano ya pande zote mbili. Sasa kocha ameanza kuitumikia klabu ya Yanga huku kesi ikiendelea dhidi ya Yanga. Kumbuka mimi ni Flowin Vitus, huku mwendelezo wa kesi pamoja na yote yatakayoendelea itakuletea hapo ulipo. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo Yanga wamepata ushindi wakiongoza ligi. Je, nini mtazamo wako kupitia ujio wa kocha mpya mwenye asili ya Algeria pamoja na Ufaransa kwa pila linalopigwa na aina ya mchezo ambao umeuona hii leo? Nini mtazamo wako kuhusiana na mafanikio ya Yanga kupitia ujio wa kocha mpya akichukua mikoba ya kocha Sead Ramovic kutoka Ujerumani? Kwenye kipaza ni mimi Flowin Vitus, nikutakie wakati mwema. Bye bye.